Okay, alhamdulillah leo tumempumzisha Dr. Mwanandi Mwankemwa, lakini watu wengi wanafahamu ni daktari tu ambaye pengine alikuwa ndani ya klabu ya Azam FC. Nadhani unacho ambacho unakifahamu juu yake nje ya Azam Football Club, lakini ulikuwa wako naye kwenye timu wakati timu inachukua ubingwa bila kupoteza ukiwa sehemu ya viongozi wa Azam FC, na uhakika yako mengi ya kuzungumza. Ukiambiwa uzungumze maneno machache kuhusu Dr. Mwanandi Mwankemwa, ungezungumza nini, Jemedari Said?
Yeah, actually kweli maneno ya kuzungumza kuhusu Dr. Mwanandi Juma Mwankemwa ni mengi mno. Tukitaka kuzungumza hapa nafikiri muda utakuwa utoshi. Lakini mimi namfahamu kama kaka, kama rafiki, kama mshauri, kama mtu ambaye kwenye dunia kuna watu na binadamu. Huyu alikuwa binadamu kabisa. Nilianza kumjua wakati mimi nacheza bado akiwa Tasma. Siku moja nilienda pale Sigara pale, walikuwa wameandaa clinic kwa ajili ya wachezaji wenye matatizo yoyote. Nilienda pale nikakutana na Mwankemwa na madaktari wengine. Kwa mara ya kwanza tulikuwa tunafahamiana kuanzia pale. Mimi namjua kwa sababu nilikuwa namjua kwa kumsikia na kumuona, then tukafahamiana. Bahati nzuri kuja kufanya kazi pamoja. Kufanya kazi pamoja na nilikuwa hapo tayari nishamshiba kwa sababu najua daktari wa timu za taifa, daktari wa timu za taifa za mashindano tofauti tofauti, kwa mfano Olympic, sijui All African Games, amekwenda huko kama daktari mbobezi kwenye sekta ya michezo. Kitu ambacho siwezi kusahau, yeye ndo mtu wa mwanzo kunifungulia kwamba kwenye mpira wa nchi hii hatujawekeza vya kutosha kwenye eneo la tiba. Na baada ya hapo nilianza kufanya research zangu ndogo ndogo kutaka kujua kwa nini hatujawekeza vya kutosha kwenye eneo la tiba. Mwankemwa aliniambia kuliwahi kuwa na utaratibu kwenye timu ya taifa wanaleta madaktari kwa kubadilishana Tanzania bara na visiwani. Akasema siku moja upande mmoja ulishawahi kuleta daktari ambaye hakuwa specialist au special kwa ajili ya magonjwa ya wachezaji, alikuwa ni daktari wa psychiatric, yani daktari wa vichaa. Na mimi iliniingia sana hiyo kitu, nikaanza kufanya research zangu, ndio nikaja kugundua kweli hatujawekeza vya kutosha kwenye sekta ya tiba na tunaidharau wakati ni sekta muhimu sana. Bahati nzuri Azam FC wakati tunachukua kikombe alikuwa sehemu ya jopo la madaktari, alimleta Dr. Mbaruku kutoka hospitali ya Mwananyamala. Fikiria yeye alikuwepo, kulikuwepo na madaktari wengine, lakini akamleta na Mbaruku ambaye alikuwa anaamini kwenye elimu amemzidi, kwa sababu baada pale Mwankemwa alienda kusoma Kampala miaka miwili kama sikosei, akiwa Kampala anasoma. Lakini umo umo kwenye jopo kulikuwepo na mtu anaitwa Gomez, imagine, lakini naye akaleta na mtu mwingine. Tukawa na jopo la madaktari ambalo kabla mgonjwa au mchezaji hajapelekwa sehemu yoyote, wao wanajiridhisha kuona kwamba sisi tumeshindwa hapa tulipo, tunahitaji msaada mwingine. Kwa alikuwa na mchango mkubwa mno kwenye kuhakikisha Azam FC inachukua kikombe chake cha ligi cha kwanza na ambacho tunatafuta kingine mpaka sasa hatujapata, kwa sababu mchango wa eneo la tiba kwenye timu ya mpira ambayo time yoyote unapata mgonjwa kutoka kwenye kiwanja cha mazoezi au cha mechi, wanakuwa mchango wao unahitajika kuwa mkubwa sana, na walitoa mchango mkubwa sana mpaka timu inachukua kikombe. To me alikuwa zaidi ya binadamu.